Habari, karibu katika Nyau Kitchen. Of course, siku ya leo nimeweza kuandalia training amazing sana. Na of course kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Of course siku ya leo nitakwenda kupika tambi za mayai. Sasa je, jinsi gani tunaweza tukapika tambi ya mayai na ikawa ina ladha nzuri zaidi? Of course cha kwanza nitakachokwenda kutumia katika siku ya leo nitatumia tambi za Santa Lucia of course. Lakini pia nitatumia mayai 4. Ila pia itategemeana na wewe, kama unahitaji tambi yako izidi mayai kabisa utatumia zaidi ya hayo. Lakini kwa kiwango ambacho mimi nakwenda kupika nitatumia mayai 4 tu na yatatosha kabisa. Lakini pia nitakwenda kutumia hoho, carrot pamoja na nyanya, na hii itasaidia kupamba tambi yangu. Lakini pia nitakwenda kutumia mafuta ya kupikia ya kawaida ya coconut. Nitakwenda kutumia chumvi kiasi kidogo tu, kwa sababu ukizidisha chumvi itakwenda kupoteza ladha nzuri ya tambi ambazo tunategemea kwenda kuzipika. Lakini pia nitakwenda kutumia na sukari kiasi. Nitakwenda kuunga chumvi kiasi, hatua yangu ya kwanza, mara baada ya maji yangu kuwa ya vuguvugu. Na mara baada ya kuunga nitaonja. Na naona kwa hapo inatosha. Hatua ya pili nitakwenda kuweka sukari. Nitapima vijiko vyangu kama 6 hivi. 4, 5, 6. Na yenyewe nitakoroga na nitazidisha sukari. Tayari nilishazivunja katika vipande sio vidogo sana, vya kawaida, na nimeweza kuikata mara 3. Kwa hiyo nitaweka tambi zangu, na mara baada ya kuweka tambi zangu nitaacha kwa dakika kama 5 hivi mpaka nitakapokuta tambi zangu zimesha lainika kidogo. Hakikisha zisiive kabisa, kwa sababu mwisho wa siku tambi zangu nitakwenda kuzipikia mayai. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na haswa ni kama mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu. Na kama tunavyoona sasa mchanganyiko wangu uko tayari. Then nitaweka tambi ambazo tayari nilishazivunja katika vipande sio vidogo sana, vya kawaida, na nimeweza kuikata mara 3. Kwa hiyo nitaweka tambi zangu, na mara baada ya kuweka tambi zangu nitaacha kwa dakika kama 5 hivi mpaka nitakapokuta tambi zangu zimesha lainika kidogo. Hakikisha zisiive kabisa, kwa sababu mwisho wa siku tambi zangu nitakwenda kuzipikia mayai. Kwa hiyo zikilainika kidogo tu, then nitaendelea na procedure nyingine. Nimeweza kukatakata carrot, hoho pamoja na nyanya, na vyote nimevikata katika size kubwa kidogo ili vinavyoenda kuiva visiweze kunywea katika tambi zangu, ili viweze kupata kuonekana vizuri, kwa sababu lengo kubwa tutengeneze tambi ya yai lakini pia yenye muonekano mzuri. Na mayai yangu yote 4 nimeshakwenda kuyaponda ponda vizuri kabisa kama ambavyo unaweza kuyaona hapa katika video yangu, yako tayari. Kwa mara baada ya kuweza kuangalia tambi zangu kwamba zimeshaanza kuiva kidogo, yani kubadilika ule ugumu na kuwa laini, tutakwenda kuunga tambi zangu. Na mara baada ya kuweza kuchota tambi zangu kiasi, nitakuja kuziunga viungo. Of course nitaweka vitunguu vyangu, carrot, hoho pamoja na nyanya ili kuleta maua mazuri. Na mara baada ya kuweza kuchanganyika vizuri, nitakwenda kubandika frying pan yangu katika moto ambao wa wastani ili tambi zangu zisiweze kuungua Na mara baada ya dakika, I mean sekunde kama 5, frying pan yangu ikishapata moto, nitakwenda kuweka mafuta. Hakikisha unaweka mafuta yasiwe mengi sana, ila yawe ya kutosha ili tambi yako isiweze kunata unapokwenda kuikaanga. Nitasambaza katika frying pan yangu yote na nitasubiri yaweze kuchemka kwa sekunde kadhaa. Na mara baada ya kuweza kupanga maua yangu vizuri, nitakwenda kumiminia mayai. Hakikisha unamiminia vizuri na kuanza pembeni. Hakikisha pembeni kote kumekuwa na mayai vizuri kabisa kama unavyoona hapa katika video yangu, na katikati utazungushia kiasi. Na mara baada ya kuweka mayai yangu, mara baada ya dakika kama moja nimeweza kugeuza tambi yangu upande wa pili. Nitakwenda kuiminyaminya hapa na kijiko ili iweze kukauka vizuri, kwa sababu sihitaji tambi ambayo haijakauka vizuri. Hakikisha tambi yako inakauka vizuri ili uweze kuila vizuri, kwa sababu kumbuka mayai yameweza kupita katikati ya tambi zetu. Kwa hiyo hakikisha unaiminyaminya kuiruhusu yenyewe iweze kukauka vizuri, lakini pia kuweza kuwa na shepu nzuri. Na naitoa kama tunavyoona upande wangu huu hapa wa pili, na kwenda kurudishia tena katika frying pan yangu ili iweze kukauka vizuri kabisa. Naamini unaona ambavyo inapendeza na yai langu limeweza kukolea vizuri. Kwa hakikisha unaweka mayai yako ya kutosha ili uweze kupata utamu zaidi katika tambi zako. Kwa nitasubiri kwa dakika kama moja tu. Cha msingi hakikisha yai lako limeweza kukauka vizuri kabisa katika tambi zako. Kwa nitakuwa naendelea kuinyaminya huku nimeseti moto wangu wa wastani kwa sababu natumia gesi kuweza kupika tambi zangu. Ukiweka moto mwingi tambi yako itaungua na mayai yataungua na hayatakuwa na muonekano mzuri. Sasa tambi yangu ipo tayari kama ambavyo unaweza kuiona, tayari kwa kula, na of course imeweza kukolea mayai vizuri kabisa. Kwa unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa heri.